Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu, natumaini mpo salama. Ya ni neema Mungu ametupa ili tupate kuchangia maneno yake mawili matatu ya kuhimizana, ya kusaidiana, kwa maana safari ya kwenda mbinguni inabidi tuhimizane, tusaidiane, tushauriane. Unaona, yayo yote ni kitu inabidi kama Mkristo kufanya. So siku ya leo tutaenda kuongelea kuhusu umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi ama wa kuomba. So tukisoma kitabu cha Matayo sura ya 7 mstari wa 8. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Amen. Gisi inaanza nasema kwa maana kila aombaye hupokea. Unajua ndugu yangu, inasema kila aombaye. Inamaanisha inabidi uombe. Kusema upate kitu inabidi uombe. Kuna mambo mengine hauwezi ukayapata kama hauombi. Sasa tukaikamata kwenye hali ya kawaida ya sisi kibinadamu, kama hauambii mwenzako niko na shida hiki, niko na hiki, nahitaji hiki. Kama umuombi hauwezi ukapata kitu. So inabidi yani umuombe mwenzako. Yani inabidi uambie mwenzako mimi sina hiki, nisaidie na hiki. Yule mwenzako atajua aje kama hauna, I mean, kuna kitu unakosa, atajua aje mpaka umwambie. Sasa kwa Mungu yuko tofauti, kwa sababu Mungu yeye sio mwanadamu. Mungu anaonaga unakosa hiki, lakini anahitaji tu muombe. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hawezi akapenda wewe unakosa hiki na hiki, unaenda kwa rafiki yako, unaenda huku na sababu kama yeye iko. Anataka na yeye upige magoti umtafute. Mungu naye anatakaga umtafute. Kama kisi mstari wa hii Matayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni. Unaona, uombe utapewa, utafute, sio uikale tu, no, unatafuta. That means unamtafuta Mungu. Unaona, unamuomba Mungu, unamtafuta Mungu. Tukishaenda sana kwenye Biblia, na mama Ana alimuombaga Mungu. Alikosa mtoto akamuomba Mungu. Unaona, mimi ndaongelea kuhusu kuomba, sitaongelea vingine, ndaongelea kuhusu kuomba, maana ya kuomba. Mama Ana alikosa hiki na hiki, na Mungu aliona huyu mama anakosa hiki na hiki, lakini mama Ana alimuomba na Mungu akamsikia. Tukienda tena kwenye nabii Ezekieli, na wale alienda kumwambia kama maisha yako yanaisha, inabidi ujiandae. Ezekieli alifanya nini? Alimuomba Mungu. Mungu alimuona, lakini Ezekieli alimkumbusha Mungu kupitia nini? Kuomba. Ezekieli alimuomba Mungu ili Mungu amuongezee maisha ya kuishi. Unaona, alimuomba. So ni kukuambia kama maana ya kuomba. Ndugu yangu, tusikamate kuomba kitu cha mchezo. Kuomba ni kitu kikubwa sana, kinatuepusha na mambo mengi. Yaani ukikuwa mtu wa maombi, ni mambo mengi sana Mungu anakuepusha nayo. Na mimi mwenyewe nishakuwa shahidi, mimi mwenyewe nishaona. Yaani bila maombi, mimi kivyangu bila maombi nitarudi nyuma. Yaani mbaya sana bila maombi. Lakini gisi niko napitia wakati mgumu na pia niko namuonesha Mungu mbele. Yaani nikwambia Mungu nakosa hiki, nakosa hiki, nakosa hiki. Niko nasikia nguvu ndani yangu. Unaona? Kwa sababu kwenye maisha ama hapa duniani kila mtu anapitia hali tofauti. Lakini Mungu anapendaga tumtafute. Mungu anapendaga tumuombe. Wakati wa furaha, wakati wa hiki tunamuomba Mungu. Unaona? Mimi niko na najisikia nguvu. Na ndugu yangu, acha nikwambie kitu kimoja. Unaona kama unajisikia unakosa amani, unaona unajisikia unakosa amani, unaenda kuomba. Unamaliza kuomba unasikia ndio stress inaongezeka. Hapo ni kama ombi ya kufika fasi. Lakini ukienda kuomba, ukimaliza tu kuomba, unajisikia sasa vile unapumua, unajisikia sasa vile Mungu ashajibu, yaani unajisikia tu unafarijika. Ujue kwamba yani wewe maombi yako yameenda kabisa. Hapana mtu anaomba and then ma stress ndio zinaongezeka. Stress zinaongezeka. No, inabidi wewe unaomba na unajisikia unafunguka, unajisikia kama maombi imefika.
Unajisikia unafarijika. Hiyo yote ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaomba Mungu atupatie nguvu, Mungu atufanyizie hiki, hata kama vile vitu havijatimia, but tunajisikia kabisa kuwa na nguvu ili upate kushinda ama ili upate kufikia yale malengo ama siku ambayo Mungu ametayarisha kujibu hitaji yako. Naona, so ndugu yangu, maombi ni kitu kikubwa sana. I know kuna watu kabisa hawaombagi. Kuna watu wanaweza kaspend one week hawajaomba. Kuna watu kabisa wana focus na kazi. Kuna watu wanamsahau Mungu kama anakuaga. Kuna watu kabisa unakutana anatumika, anapata pesa kabisa, anasahau tena kama Mungu anakuaga. Anasahau kwamba na Mungu anahitajika kutafutiwa. Ni mambo mengi sana Mungu anatutendea. Lakini Mungu anapendaga saa moja tumtafute. Ingawa amesha kujibu hiki, mtafute. Muombe Mungu, mtumikie Mungu. Yeyote ambaye ataona video hii, kama unakuwaga mtu wa uombi, jikaze ukuwe naomba. Jikaze ukuwe naomba. Ukikuwa na shida, muombe Mungu. Ukikuwa umejibiwa, muombe Mungu. Ikikuwa yani hitaji yajibiwa, muombe Mungu. Hapana wewe like unaona maisha kabisa iko sawa, unashindwa hata kuomba Mungu. Busubuhi umuombe Mungu, mchana umuombe Mungu, usiku umuombe Mungu. Sasa kuna watu wa hivyo. Kuna watu ni Wakristo lakini hawaombaki. Wanasahau maana ya kuomba. Maombi inakuwa inatuepushia mambo mengi sana. Maaksida inalinda, yani maombi inatuma familia inalindwa na Mungu. Bila maombi kweli tunapotea, tunahangaika. Wakristo wenzangu, tusimame, tumuombe Mungu. Mungu yuko pale kwa ajili yetu. Na Mungu anatupenda. Pia Mungu ni Mungu mwenye wivu, anataka tumtafute kwa maombi. Mungu anakuwa anafurahi kuona watoto wanakusanyika kwa maombi. Mungu anakuwa anapenda watoto wake waikae kwa umoja, waombe. Na mitume walikuwa wanaomba, walikuwa wanashiriki kwa pamoja. Na Yesu mwenyewe naye alikuwa anaomba. So ndugu yangu, kuomba tukamate ni kitu, yani kuomba ndio kitu kikubwa sana sana sana. Sijui niseme sana mara ngapi. Yani kuomba ni kitu kikubwa. Kuomba inavunja minyororo yote ya shetani. Kuomba inatoa yote misingi ya kuzimu. Yani kuomba inatoa na malaana pia. Ama maombi inatuepushia mambo mengi sana katika hii maisha tunaishi. Maombi inatuma tunakuwa connected na Mungu. Kama sisi tunajua kuomba ni kuzungumza na Mungu, ni kumwambia Mungu, shida zetu, kumshukuru Mungu, yote inapitia katika kuomba. So ndugu yangu, kama uombaki na kama umekuwa umeshaacha kuomba, anza tena kuomba. Anza tena kuomba, mtafute Mungu. Hii mambo ya dunia ama maisha ya dunia isikupeleki unasahau Mungu wako. Mtafute Mungu maadamu angali anapatikana. Mungu atusaidie, atuwezeshe ili tuwe watu wa kumuomba, tuwe watu wa kumtafuta. Maombi, maombi, maombi. Maombi ni kitu kizuri sana. Tujikaze, tujikaze, tumuombe Mungu. Ukikuwa na muda peke unamuomba Mungu. Ukikuwa unatenda kukazi, muombe Mungu. Ukikuwa unatenda wapi, wapi na wapi, ni nafasi mengi, muombe Mungu. Ambia Mungu nakuhitaji, ninapanga hiki na hiki, uniongoze. Mungu nisaidie. Yote ni maombi. Mungu atusaidie sana. Atuwezeshe, tuendelee tunamtafuta, tuendelee tunamuomba, tuendelee tunamheshimu yeye, tuendelee tunaamini ya kwamba anakuaka. Njena ilikuwa siku ya leo kuhusu umuhimu wa kuomba ama umuhimu